Kama unavyonifahamu kwamba mimi ni yule ambaye nakuletea habari tofauti tofauti kupitia kitaa chetu. Leo niko maeneo fulani vya Buguruni. So nikiangazia mazingira ya eneo hili pamepoa sana. So kuna mshikaji tumekuja kumtembelea. Huyu bana ni mtu ambaye amepigwa kwenye swala la kuhusiana na masuala ya maneno fulani ambayo ni maneno machafu. So kuna mazingira kumbe hayapendezi kuyaongelea. Sasa hayo maneno tutakwenda kuyasikiliza hivi karibuni. So mshikaji mwenyewe ni huyu hapa, twende tukamuone. Naam, mshikaji mwenyewe nadhani ni huyu hapa. Bro, ni aje?
God have mercy upon us.
Shwari.
Fresh, mambo kama
Safi kama kaa. Vipi tunaweza tukataka ambayo yamehusiana na masuala ya wewe kupigwa siku ile, kuhusiana na masuala ya wewe sijui kulizungumzia swala la kupakuliwa.
ile swala lile la yule jamaa yule, tulikuwa kwenye sehemu yetu ile ambayo tunapataga chakula ile.
Yeah.
Yule ni kweli naweza nikakupa maelezo yake yule.
Ilikuwaje sasa mpaka ikafikia hatua ukapigwa?
Da, bwana yule jamaa kwanza ni mtu mkatili sana. Kosa langu sijalijua ndugu mwandishi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Yule jamaa, sawa bwana. Yule jamaa amekuta mimi nimeshapewa chakula. Natoka pale ndani. Sawa bwana, kitendo cha kutoka nje tu. Nakutana naye ananiuliza, "Ah, bwana vipi leo mchafu?" Nikamwambia, "Eh bwana leo mchafu."
Mchafu nini sasa?
Ah, mchafu si unajua ule ubwabwa mchafu ule design wanaita pilau, unajua?
Okay.
Maana nikisema pilau ujue watu wengine wanaweza kutafsiri vibaya, ndio maana nikasema ubwabwa mchafu. Si umeelewa? Sasa yule jamaa kuniuliza vipi leo ni mchafu, nikamwambia eh bwana mchafu bwana. Akaniambiaje? Ah, we mchafu kivipi bwana? Nikamwambia ah, mchafu leo. Mimi mwenzako tayari hapo. Wewe pita ndani hapo ukapakuliwe tayari mimi mwenzako. Ananiambia ah, wewe vipi wewe unaniletea habari gani hizo? Unaambia nipite ndani nikapakuliwe tena? Eh? Bado wewe unanipa maneno machafu. Ah, kataka kwanza kunipiga pale jamaa. Katokea jamaa mmoja mstaarabu kidogo anaitwa Mkinja ndo kanitetea pale nini, ugomvi kwa umeishia pale. Mimi nikaondoka zangu, lakini da leo iliniuma sana kutokana na kutokea alionifanyia yule jamaa.
Sasa tukirudi kwenye upande wa wewe kufikia hatua hadi ukapigwa, kwa kauli ni hiyo hiyo ndio iliyofanya mpaka ukapigwa, au kuna kauli zingine ambazo mlikuwa nazo mlipigana naye hapo awali kabla ya kukutana eneo hilo?
Unajua tunakoishi huku ni Uswahilini. Uswahilini kuna maneno matamu matamu, kuna maneno machungu machungu. Ninavyokuambia hivyo na maana gani? Uswahilini ujue mtu ukimwambia nenda ndani huko kapakuliwa, anaona kama unaenda kupakuliwa. Yaani kupakuliwa, si unajua tena mambo ya Uswahilini.
Hebu tuweke wazi ili tuweze kufahamu, na baadhi ya watu wanaokutazama hapa sasa hivi wanataka kujua nini maana ya kupakuliwa.
Kupakuliwa ninavyojua mimi ni kupakuliwa chakula. Sasa yeye katafsiri vibaya.
Alitafsiri vipi?
Ah, si unajua vijana wa mjini bwana. Wanasema mchicha mwiba.
Mbona bado unaendelea kutupa mafumbo ambayo kiasi kwamba kuna baadhi ya wengine itakuwa ni ngumu au kuelewa au unachokimaanisha.
Ah, kama mtoto wa mjini utajua hayo maswala ninayokueleza.
Hebu unaweza kutufungukia?
Sawa bwana. Haina haja kunisumbua sana ndugu mwandishi. Ninachokueleza ndo hicho.
Nadhani umesikiliza mshikaji ambaye tayari amepigwa na mpaka sasa hivi ana gongo. Umeliona mwenyewe hapa. So huyu amepigwa kwa sababu ya kauli chafu ambazo zinazoendelea hasa zaidi Uswahilini. Neno kupakuliwa hatujafahamu ni nini maana yake. Kwa hiyo so kama wewe unafahamu nini maana ya kupakuliwa, utatoa komenti zako hapo ili tuweze kujua zaidi nini maana ya kupakuliwa. So una maneno mengine labda unaweza kuambia?
Yapo. Yapo. Mawili tu.
Maneno gani?
Matamu matamu tu kama asali. Si unajua mimi mtu wa kutoa maneno matamu kama asali bwana. Unajua Uswahilini huku tunakoishi huku kila mmoja na tafsiri zake tofauti tofauti. Si umeelewa? Na kuishi Uswahilini unahitaji una moyo. Sio hivi hivi. Uswahilini kuna mambo mengi sana.
Sasa tulikuwa tunataka kufahamu kwamba wanaokutazama sasa hivi unawaambiaje ili waweze kujifunza baada ya wewe kutokana na lile tukio la wewe kupigwa, wajifunze nini sasa? Maana neno kupakuliwa bado umeweka katika mafumbo.
Ah, ndugu mwandishi. Hivi unalitambua hilo neno kupakuliwa ni nini? Hivi unaweza kaenda kwa mama ntilie ukapakua mwenyewe? Lazima upakuliwe.
Kupakuliwa ni nini?
Unapakuliwa chakula mwandishi. Mbona unakuwa msumbufu?
Ndio ikatokea ikafikia hatua hao jamaa akakupiga.
Hivyo ndio ilivyokuwa hivyo. Hivyo ndio ilivyokuwa bwana.
Unawaambiaje wanaokutazama sasa hivi?
Ah, nachowaambia bwana, wajaribu kutumia kauli mzuri, labda wanaweza kukutana na vitu kama hivi nilivyokutana navyo mimi, Unaona bwana, kwa sababu hivi vitu nilivyokutana navyo mimi nilikuwa natoa tu kauli tu njema, lakini mwenzangu katafsiri tofauti na ninavyojua mimi. Kwa hilo tu ndo swala langu la msingi, ndugu mwandishi.
Okay, tulikuwepo na tutaendelea kuwepo, endelea kutufuatilia Media.
J Black.
Karibu sana na tuko pamoja.